Watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa.
Mtazamaji, kama unavyotazama hapa, nakwenda kuwapeleka kwenye bustani yetu hapa TaSuBa, ambayo tutaenda kujionea vitu kemkem ambavyo vinapendeza kabisa. Najua tutaenda tutakuta wahudumu wa bustani na watatueleza. Basi twende tukaende kuiona bustani yetu jinsi ambavyo inapendeza.
Karibuni sana.
Asante sana, tunashukuru sana.
Karibuni sana. Habari yako ndugu?
Ni njema kabisa. Habari za leo?
Tunashukuru Mungu anatia pesa. Karibu sana TaSuBa.
Habari za asubuhi.
Tunashukuru Mungu sana.
Tunashukuru sana, asante sana. Tumekuja kukutembelea leo,
Ndio. Karibuni sana katika bustani yetu nzuri.
tunashukuru sana.
Hii ni bustani ambayo tumeiweka kama garden, kukiwa na wanyama na ndege kama unavyoona hapo ulipofika mwanzo.
Ndio, ndio, sawa.
Hawa ni jamii ya wanyama. Sijui ulize swali kidogo, kule kwenu hawa unawahitaji
Hao ni vicheche.
vicheche?
Kuna vicheche kwa
Kwa lugha ya kikwetu.
lugha ya Kiswahili tunaita vicheche.
Sana ndio ilikuwa inakuwa kuwa sasa
Sawa sawa.
Yeah.
kwa hapa nchini, ila kwa wakati huu nyie mlivyokuja mambo yamekuwa swadakta.
Sawa sawa.
Si unaona hapa pamechafuka kabisa.
Labda ili na watazamaji wetu waweze kufahamu kwamba nini kinazungumza, labda tuende kwenye bwawa huko.
Inaendelea. Ngoja kabla mjaenda sasa, wanyama hawa wamewekwa tu, sio kwamba wamewekwa mapambo, ni kuelezea maliasili zinazopatikana katika nchi yetu, katika hifadhi mbalimbali.
Ndio, ndio.
Na kadri tunavyosogea hapa tena unakutana na hawa ni wanyama jamii ya wamechorwa, lakini ni nyani, sokwe unaweza
Ndugu, labda kameramani wetu naomba utusogeze, hebu sogea kwenye bwawa huku ili ndugu watazamaji waweze kuona.
sasa tunakuja ndio. Na kabla hujafika kwenye bwawa, huyu ni moja kati ya jamii za watu wetu wa Afrika.
Ndio, ndio.
Usimuone kakaa hivi utafikiri ana majonzi, bali anafurahia kuona wageni wakiingia.
Oh, sawa.
Katika utamaduni wetu watu wa Bagamoyo, hivi ni furaha ya kumkaribisha mgeni, usione kama vile.
Ndio. Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Hapa sasa unavyoona, hawa ni ndege.
Ndio.
Hawa ni ndege. Sijui kule kwenu hawa unawahitaji kabla mimi sijakwambia.
Hawa ni bata.
Ni bata. Jamii ya bata mzinga.
Bata mzinga. Ndio.
Kama unavyowaona hapa, hili ni bwawa ambalo tumewatengenezea. Unajua hao bata wanapenda maji.
Sawa sawa.
Wanapenda maji. Unavyoona wameinamisha, yule kainamisha shingo kama anaogelea, naye miguu iko chini anaogelea, anaangalia juu. Na kama unavyowaona hapa, nafikiri unapendeza.
Wanapendeza vizuri kabisa.
Tengenezwa vizuri kabisa. Na ukiangalia huyu naye ni ambaye yuko tayari. Kuna wakati mwingine unawachukulia kama huyu tayari kwa kutaka kuruka.
Kwa kweli ndugu mtazamaji, kama unavyotazama hii ndio TaSuBa yenyewe. Maana nilikuambia kabla ya kuingia tutaingia viunga vya TaSuBa, mtaona jinsi ambavyo mambo yanapendeza vizuri kabisa.
Ndio.
Nafikiri huyu ndio mhudumu wa bustani kama nilivyokuambia pale awali. Nafikiri maelezo haya yanajitosheleza.
Na bado naendelea tu kukuelekeza.
Na
Na ukiangalia tunao pia mchoro. Tunao pia mchoro. Kama unajua huu mchoro unaonyesha, unajua Bagamoyo ni moja kati ya miji yenye historia katika historia ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
sawa sawa.
Huyu ni kama mtu unayemuona amechorwa, hizi picha zinaitwa abstract.
Huyu anafanya
Huyo amebeba pembe, anawakilisha watumwa walivyokuwa wanatoka huko pembeni wanaletwa hapa Bagamoyo kabla ya kusafiri na nchi zingine, walikuwa hapa wanapumzishwa, palikuwa panaitwa Bwagamoyo.
oh.
Kwa hiyo walikuwa wanapumzishwa, naona na mizigo yao wanakuja wanapumzika hapa. Hii hapa ndio unayoiona kwa mbali ilikuwa ni ikulu ya Mjerumani. Ndipo walipokuwa wanakaa hapo. Na huyu unayemuona kuna mnazi hapo chini, kuna picha ya samaki na shughuli mbalimbali, mitumbwi, boti. Huyu ni mfungwa, mtumwa.
Na kuna kama picha fulani naiona hapa kwa mbali.
Ya mtu.
Na yenyewe unaizungumziaje hiyo?
Hii picha inaonyesha namna unasema kwamba watumwa walikuwa wanaletwa hapa. Kwa hiyo jinsi gani walivyokuwa wanafungwa katika safari zao, wanafungwa ile minyororo katika kusafiri, kusafirishwa kutoka maeneo mbalimbali, Bukoba, Geita, Tabora, Lindi, Mtwara, wanaletwa hapa. Kwa hiyo walipokuwa wanafikishwa hapa, hapo unavyoona kuna kama unaona kwa mbali kule kuna sehemu ambapo walikuwa wanafika wanapumzishwa. Ndio maana inaitwa Bwagamoyo, wanapumzishwa afu wanapelekwa sehemu nyingine.
Sawa kabisa. Nashukuru. Nafikiri ndugu mtazamaji umependa, umeenjoy sana maelezo ambayo huyu mhudumu wa bustani anao.
Yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu.